Naam, karibu tena mtazamaji. Tamaduni ya kurahisisha watoto wachanga kuota meno katika jamii ya Ukambani imetajwa kuendelea kusababisha maafa miongoni mwa watoto.
Naam, katika kaunti ya Makueni ripoti za madhara zimeendelea kuripotiwa huku hata watoto wengine wachanga wakifariki baada ya kukatwa ufizi.
Naam, Emily Chebet anatuarifu kuhusu tamaduni hii ambayo maafisa wakuu wa afya wameitaja kuwa hatari kwa watoto.
Katika kijiji cha Kathiaka, kaunti ya Makueni, Regina Kimondio siyo jina geni. Alijulikana sana kwa kuwasaidia kina mama kupunguza dalili ya kuota meno kwa watoto wao. Lakini sasa anaishi na majuto baada ya kukata fizi ya mwanawe na akafariki.
Akashikwa na kuhara na kutapika. Huyo mtoto akaona ni kama ako na shida ya meno, akachukua ile inaitwa Ashton na Sodamid akasukua meno. Wakati alimsukua meno, huyo mtoto alikuwa seriously mgonjwa.
Kwa miaka mingi kukata fizi kulionekana kama suluhu kwa matatizo ya kuota meno kwa watoto, lakini wataalamu wa afya wanasema zoezi hilo linalofanywa kwa kutumia wembe, miiba hata misumari ni hatari.
Kitambo wakati nilikuwa nazaa mimi, nilikuwa natoboa meno. Unachukua yati, unatoboa na unasugua kidogo, alafu ile damu ikitoka, tulikuwa tunaamini huyo mtoto hatasumbua na meno.
Kati ya mwaka 2023 na mwaka 2024, hospitali ya kaunti ndogo ya Kibwezi imeandikisha maafa na hadi Julai mwaka huu watoto 37 waliathirika, watatu wakifariki.
The mothers don't volunteer the information. It is only from examining that you notice that they have done gum cutting. The instruments that are used, what I've said, the thorns and the blades, are not used for one child. You'll find that it's used for many children. So this poses a risk, number one, for infection because the instruments are not sterile, and number two, for cross-infection. Children can get infections like HIV and hepatitis.
Phyllis Mwikali na mtoto wake wamekuwa hospitalini kwa siku 6.
Ni mother-in-law wangu, so venye aliona situation ya mtoto anahara, kutapika, yeye kwa fikira zake akadhania ni meno. So like alienda akachukua hiyo surgical blade alinunua, but hata hakuchemsha ile kuboil, akamkata na akagagul na hiyo Ashton.
Sasa serikali ya kaunti ya Makueni inashirikiana na kina mama na vituo vya afya kukomesha tamaduni hii hatari.
It's quite concerning when you find a young woman aged 18 or even 20 years at such an age, but again, because of the cultural norms, you find them being compelled by the parents or the older generation to cut the gums of the children.
Kaunti sasa inasema inapania kubuni sheria zitakaopiga marufuku tamaduni hii. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.